Kiongozi wa kata, katibu kata, hakikisha hao watu wanapata kadi, wasajiliwe na wapate kadi za jumuiya ya wazazi, wapate kadi ya CCM na ya jumuiya ya wazazi. Hawa sasa ni wanachama wetu wapendwa. Ndugu zangu, tunaomba ushirikiano wenu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuijenge Kubiterere, tuijenge Mwema, tuijenge Tarime, tuijenge Tanzania. Mungu awabariki sana.
Yangu.
Binadamu wote ni ndugu zangu Na Afrika ni moja.
na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu.
Nitaitumikia nchi yangu Na watu wake wote.
na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu.
Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa Na dhuluma.
kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine Kwa faida yangu.
wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu.
Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote Kujenga nchi yetu.
kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu
wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
CCM oye! Mimi kwa akili zangu timamu nimeamua kuingia CCM. Naweza nikazungumza baadhi ya maneno kwamba
Anzia hapo kuandika majina.
Kwenye vyama vingine hivyo ambavyo vilikuwapo huko nyuma tulikuwa tunasumbua. Moja kati ya wale ambao walikuwa wasumbufu na mimi ni moja wapo. Nimesumbua sana. Nafikiri hata wanachama wa CCM mnafahamu. Tumebishana, tumekabana mashati, mpaka hata mapanga tumerushana, si ndio jamani? Mpaka hata mishale kidogo turushane. Na mimi nilifikiri sijui nilishika hadi upinde hadi visu tulichomoleana, si ndio? Lakini sasa nimeviacha hivyo. Lakini sasa unaweza ukashangaa kwamba kwa mapenzi yote ambayo nilikuwa nayo kwenye vyama hivyo, unaweza ukashangaa kwamba sikuwa na kadi. Unaweza ukashangaa kwamba sikuwa na kadi kwa sababu kadi hawana. Tulijaribu kuomba kwamba tuletee hata kadi. Tulijaribu kuomba hata kadi kwamba basi tuletee hata kadi tutambulikane kama sisi ni wanachama. Wanatuambia hamna, kesho, kesho na kwa kesho. Mpaka sasa hivi nimeamua kwa haki zangu timamu. Nimeondoka, asanteni jamani. Mnipokee. Lakini niwaase kwamba kwa wale ndugu zangu ambao ni wanachama wa CCM, mnipokee. Mnione kama mimi ni mwenzenu. Msiniogope. Kama kuna lolote ambalo mnataka kunyitumia, nitumie, niko tayari. Asante sana.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara mbunge Tarime Vijijini oye! Mheshimiwa madiwani wetu oye! CCM oye! Wazee wetu oye! Asanteni sana Kubiterere. Amina. Nikushukuru sana kwa ziara hii katika kata ya Kubiterere. Tutegemee mazuri. Mheshimiwa mbunge nia yake ni kuendelea kufanikisha maendeleo ya kweli katika kata hii. Tumepokea changamoto kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama, Nyamuhonda itafunguliwa, nami nitamfikishia mheshimiwa mbunge hizi taarifa na atazipata, kwa sababu kiu yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kubiterere wanapata maendeleo safi na salama na bora kwa ajili ya sisi wenyewe. Kwa hiyo naamini maelekezo haya yatafika. Kweli nakumbushwa hapa, kwa kuwa tuna mchango ulikuwa umeendelea shilingi 10,000 10,000, nafikiri tuendelee kuchanga. Hii fedha ambayo tunaenda kuibadilishia matumizi itakuja kuchochea nguvu ambayo mtakapokuwa mnaendelea ili kuboost kuendelea. Ila sisi tuendelee kuchanga ili mwisho wa siku tutakapofanikisha hiyo milioni 5 kuipata itatukuta njiani tunaendelea safari yetu ili kuboost maendeleo yetu hapa. Lakini ombi lingine, kwa kuwa watoto ndio wameingia leo na siku leo ndio wamezinduliwa, tungeomba kumbukumbu za kutosha za watoto, kwa sababu tunataka tuombee maombi bora na thabiti mazuri. Ushindi huu waliofanya Siku ya leo kwa kuingia kwenye shule hii, basi ofisi za mkuu wa shule picha za watoto wao ziwepo ukutani kama kumbukumbu, maana siku akimaliza zitabaki kama kumbukumbu. Ingependeza sana ili jambo jema kwa ukumbusho wa wazazi na wanafunzi wenyewe. Jamani, maendeleo oye! Rais Samia oye! Waitara safi! La mwisho la kuongezea, kuna Waitara Cup inakuja. Vijana wenzangu wale, Waitara Cup inakuja, mashindano na hii shule naamini watu watakuwepo hapa katika mashindano, tutafanikisha. Siku hiyo kwenye msiba nilisema kuhusiana na mambo ya umeme, kuhusiana na soko la Nyasisine kwa maana ya Kumumwamu, pale tunafunga taa kubwa kwa wale wamama wetu wanaouza pale biashara, watafanya biashara mpaka saa sita za usiku. Tunafunga taa kuwamulikia pale mwanga wa kutosha. Nyamuhunda vivyo hivyo, tunafunga taa kwenye soko lile ili wamama wetu wafanye biashara vizuri, kwa sababu tayari ulinzi na usalama umeshatekelezwa, mwenyekiti wenu yuko vizuri, mtendaji yuko vizuri, ili wamama wetu wafanye biashara vizuri bila usumbufu. Baada ya kusema nashukuru sana, asanteni sana kunisikiliza.
Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya leo ni usajili wa wanachama kwa njia ya elektroniki. Chama chetu kimeshageuka kutoka kule tulikokuwa toka mwanzo. Sasa hivi tuna kadi za elektroniki, na yawezekana katika chaguzi zijazo watakaoruhusiwa kupiga kura, yawezekana, sisemi kwamba ndivyo watakavyokuwa, yawezekana ikawa waliosajiliwa peke yao ndio watakaopiga kura za maoni. Sasa wewe ndugu yangu ambaye bado unavutavuta miguu kutosajiliwa kwa njia ya elektroniki, kazi kwako. Utaona mpendwa wako anachaguliwa na watu wengine au anaangushwa kwa sababu ya kukosa kura yako moja. Kwa hiyo ninazo kadi za CCM hapa, nimeshampa katibu wa CCM wa Mwema, lakini zingine ninazo kwa ajili ya hapa. Watakaokuwa tayari basi wasajiliwe leo kwa njia ya elektroniki. Lakini pia ninazo kadi za wazazi. Jumuiya yetu ya wazazi ndio jumuiya pekee ambayo haina ubaguzi. Ukiwa mwanamke umo umo, ukiwa mzee umo umo, ukiwa kijana umo umo, ukiwa mwana CCM umo umo.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wilaya ya wazazi, Mheshimiwa kamati ya utekelezaji wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa serikali, wananchi na wazee wetu wazuri walioko mahala hapa, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Elisha Samo, kijana wenu na mtoto wenu wa mahala hapa, lakini leo nimekuja kama kamati ya utekelezaji wilaya. Kwa hiyo nipo kwenye nafasi ya wilaya, nimekuja tofauti leo. Lakini baada ya utambulisho huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya uwenyeji lakini pia na mjumbe wako, naomba dakika moja nishomeke mawili matatu kutokana na shule hii. Wakati wa kampeni 2020 mtakumbuka nilikuwa kwenye timu moja ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Na ndani ya kuwa kwenye ile timu nilibahatika pia kupiga wimbo wa kuomba kura, si mnaukumbuka? Na nilitaja kwamba mkitupatia kura sekondari ya Kubiterere itafanya nini? Leo imefunguliwa haijafunguliwa? Waitara oye! Mama Samia oye! Diwani oye! Ndugu zangu wa Kubiterere, juzi tulikuwa pale msibani, nikawaambia, tulikuwa na katibu wa mbunge, nikawaambia kwamba shule hii imesajiliwa na wiki hii inakwenda kufunguliwa. Shule imefunguliwa haijafunguliwa? Hebu tumpigie Waitara makofi jamani. Kazi hii imefanyika kwa sababu mlipata mbunge ambaye yuko makini. Na nataka leo niwahakikishie, endapo laiti kama Chadema wangelikuwa madarakani, hii shule ingesota mpaka leo hii mpaka kesho na isingefunguliwa. Sasa muja mujiroge ama muja mudanganyike, mubadilishe uongozi wa kata. Nataka niwaambie maendeleo ya shule hii kama ingeweza kuendelea yatakwama zaidi na mambo mengine yatakwama. Lazima tushikilie CCM. Lazima tujihakiki na kujisimamia. Na ndio maana tumepata na umeme kwenye mitaa yetu na vitongoji vyetu tulikuwa tunalia. Baada ya Waitara kuwa mbunge tumepata umeme. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti Wa wazazi wilaya, naomba nikwambie kwamba baada ya kuwa wananchi wa mahali hapo wameona yaliyofanyika, leo kuna wananchi wako hapa ambao wengine wamenitumia message wanataka wakabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi kwa mkono wako wewe mwenyewe, kwa shughuli na jitihada za mbunge wa Itara na diwani na Chama cha Mapinduzi kata ya Mwema. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa kuwa msemaji wetu leo ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, naomba niwashukuru sana na niwapongeze wazazi. Tuendelee kushirikiana kwa jitihada zote kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kata ya Kubitelele kinaisha kama ambavyo sasa hivi hata wakiitwa msibani hawajitokezi, Chadema wamepoteana. Asanteni sana.
Uchungu wa mwana. Haya, mimi napenda kuwashukuru sana. Kwanza nawashukuru sana kwa wito wenu, na pili nawashukuru sana uongozi wote wa kata zote mbili na wazee wetu wa mila. Pasipo wazee, unajua wanasema leo, wanasema msemo wa Waswahili, koti la mzee alikosi nini? Ehe, pasipo wazee yani maana mambo hayawezi haribika, si ndio? Nawashukuruni sana. Mimi labda sitakuwa na mengi, nachopenda kuwasisitiza sana. Wanasema dalili ya mvua ni nini? Ehe, si mawingu eh? Sasa kama dalili ya mvua ni mawingu, leo mlikuwa hamna shule, leo mna shule, si ndio? Kwa hizo jitihada za nani? Za mheshimiwa nani? Mbunge akiwa amesimamiwa na nani? Na alio mwingine anaofuata bado wa pili, watatu? Ehe. Sasa hapo nataka kusema hivi kwamba huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi wa vijiji na serikali za mitaa, si ndio? Kwa hiyo msije mkafanya kosa kuchagua vibaya. Kutenda kosa ni kosa, lakini kurudia kosa ndio. Ehe. Kwa hiyo msifanye vibaya kuchagua. Haya maeneo tuliona yako wazi, tunataka tukija hapa labda mwaka kesho, madarasa yamejipanga hapo, nyumba za walimu zimejipanga hapo, viwanja vya michezo vimejipanga hapo, si ndio?
Kazi bomba! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Sofia Ismaili Mtongori, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi wilaya Tarime, vile vile ni refari. Nadhani mnanikumbuka viwanja hii nimesha kuja sana, si ndio? Mpiga firimbi mashuhuri. Kubitelele oye! Asante sana ndugu wazazi na eneo hili la Kubitelele. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu ili kuhakikisha tunaadhimisha sherehe hizi vizuri kupitia jumuiya ya wazazi. Vile vile nipende kuwapongeza sana kwa jitihada zenu mlizozionyesha na kumpa nguvu mbunge wenu kuweza kukamilisha ujenzi wa shule hii, na hivi sasa tumeona watoto wetu wakianza masomo. Vile vile nipende kuwaasa wazazi, hasa wakina mama. Wakina mama, tuhakikishe sana watoto wa kike wanasoma kwa bidii, kwani leo watoto wa kike wamekuwa ni nguzo kubwa sana ya familia.